Mkoa, kampeni hii ya mkono kwa mkono imeshikwa mkono na idara ya habari maelezo, na kama unavyoona hapa leo waandishi wa habari wamejitokeza wengi kwa ajili ya kuisupport hii kampeni ya mkono kwa mkono. Tunao ndugu zetu wa Zanzibar Cable wapo hapa, tunao ndugu zetu wa Zanzibar Leo pia wapo, kuna VOP inaita Voice of People Online TV, pamoja na maafisa habari wa idara tofauti ambazo zipo. Kwa hiyo sisi kama idara ya habari maelezo, kazi yetu nilisema katika ufunguzi ni kuangalia na kuweza kuitaarifu umma kuhusiana na vitu tofauti ambavyo vinaendelea ambavyo vimefanywa katika serikali yetu hii ya awamu ya 8. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo kwa kushirikiana na ZBC. Tuwapongeze ZBC kwa kuweza kuanzisha kampeni hii, lakini kampeni hii kama nilivyosema kule kwamba sio yao ZBC. Wao kama wamekuja na wazo tuwapongeze kwa hilo, lakini watendaji wa kampeni hii ni taasisi ambazo zile ambazo zimefanya. Kwa hiyo leo tumeshuhudia hapo kwamba ZEA, ZIPA pamoja ofisi ya mkuu wa mkoa, Wizara ya Elimu, Uchumi wa Bluu wamefanya yale mambo ambayo walioyatenda kwa kuyasimamia na kuweza kuyapeleka kwa wananchi. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu kubwa ni kuweza sasa kuyaonesha umma, kujulisha umma. Kwa hiyo tukio hili limekwenda live kwa kupitia Shirika la Utangazaji Zanzibar, lakini pamoja na vyombo vingine ambavyo vipo vimeweza kurusha. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa hilo. Na naweza kuchukua nafasi hii kuweza kuwahabarisha, kuambia umma kwamba idara ya habari maelezo ndio ina jukumu kubwa sana la kuwatafuta waandishi wa habari na kuweza kuwaalika katika fursa kama hizi hapa nyingine. Kumekuwa kuna mtindo kwamba kuna taasisi inaweza ikafanya tukio lake bila ya kuishirikisha idara ya habari maelezo. Kwa hiyo labda tuwaombe kwamba tuwe kitu kimoja na idara ya habari maelezo ili uweze taarifa zako ziweze kwenda vizuri. Kama una jambo lako, kama una mkutano wako unataka kufanya, basi naomba tujulisheni sisi, kwa sababu sisi ndio tunawajua waandishi wa habari na sisi ndio tumewasajili waandishi wa habari. Unaweza ukafanya tukio lako, lakini pengine wakaja waandishi wa habari pengine hawana leseni kupitia idara ya habari maelezo. Kwa hiyo wale waandishi wa habari ambao sisi wana leseni ndio tunawaalika, tunawaleta hapa. Kwa hiyo niwaombe na waandishi wa habari vile vile kwamba tuitumie idara ya habari maelezo katika kukata leseni na kuweza kupata taarifa ya mikutano tofauti. Sisi ikija mikutano, ikija taarifa za mikutano, basi tutatafuta waandishi wa habari ambao wale ambao wamekata leseni tumewasajili na tumewasimamia. Kwa hiyo niwaombe waandishi wa habari na niwaombe taasisi tofauti kwamba wanapofanya mikutano yao, wanapofanya function zao tofauti, jukumu la kualika waandishi wa habari basi ni jukumu la idara ya habari maelezo. Na vile vile jukumu lake jingine la kuyasemea kupitia waandishi wa habari yale mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 8.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.